Kwenye akaunti yako ilionekana kuna mtu ana comment kwa Harmonize kwenye picha. Ndio hili lilikutokea hivyo au hii ni issue nyingine?
Hapana, kiukweli kwenye swala hilo siwezi kusema kwamba yani ni haka kafanya, umeelewa? Au kwa sababu the way nilivyokuwa nimepata ile account, nilipita kwenye DM nikaona vitu vingi sana alivyo, kwa sababu tuli backup, umeelewa? Nilikuwa na IT kabisa MX, tukaona vitu alivyokuwa amefanya, tukaona hela alizokuwa ameingiza, tukaona yeye ni vitu vingi, japokuwa vingine alifuta akaamini kwamba hatuwezi kuona, lakini mitandao kila mtu ana kazi yake, ana kipaji chake. Tuliweza kucheza nao tukaona vitu vyote, lakini sikuona kitu kama hicho, umeelewa? Lakini pia kama ulivyoona ile, naona kama sijui basi huyo editor kiboko, sababu editor kaedit alafu hajaweka jina langu, kaeka tu picha. Kwa hiyo ni vitu vya kupita na ni vitu vya kuona huruma na kusamehe, kwa sababu yule dada ana wasiwasi maskini, anaamini kwamba labda nitachukua chombo chake na muda huo sina, umeelewa? Yeah, anaamini hivyo kwa sababu anajua kwamba mi ni kiboko yake. Kwa hiyo anaamini kwamba nitamchukua na siwezi. Unajua mi nikishatoka nimetoka, nikipita nimepita. So yani ni anatakiwa apate counselor. Yani amueleweshe kwamba yani mtu ambaye ananijua amueleweshe kwamba Jackie yuko hivi, hawezi kufanya hivi ili awe normal, kwa sababu hayuko normal. Kitu kidogo tu analipuka, ni tatizo, hayuko normal yule dada. Kwa hiyo nafikiri anatakiwa apate mtu wa kuweza kumuelewesha kwamba Jackie ni mtu wa aina gani, akiacha ameacha na akienda mbele ameenda, kwa sababu hayuko normal, hayupo normal kabisa. Kitu kidogo na ana panic, yani ninamuonea huruma sana.
Je, ikitokea
Ikitokea nini?
pia tukiachana na hiyo kidogo, hivi karibuni unasikia ulihakiwa akaunti yako?
Ya walihaki akaunti yangu, lakini pia unaambiwa samehe mara 7 70. Yule kijana kaniomba msamaha sana. Kiukweli kwenye moyo wangu nimemsamehe kwa sababu nilimjua. Kwenye moyo wangu nimemsamehe, lakini kwa sababu nilihangaika sana na mapolisi ili kuweza kujua anapokaa, anapoishi, jina lake na kila kitu. Nafikiri nikichukua sheria mkononi na kusema kwamba nimemsamehe na tayari nilikuwa nimeshafungua kesi na vitu kama hivyo, nafikiri polisi wenyewe Afande Peter atajua ni jinsi gani ya kudili naye, labda na kumfunza asifanye kitu ambacho alichokifanya. Lakini kwa moyo wangu nimemsamehe kwa sababu ndo kama hivyo, vitu kama hivyo ni vya kuwafundisha vijana, kwa sababu yule kijana ameweza kunihack mimi, ambaye wewe huwezi kunihack mimi. Unanihaki unafanikiwa, lakini mimi siwezi kukubali kwa sababu mimi silali, nalala na masaa 3 tu ya kulala. Ninalala saa 11 labda naamka saa 2. Na kesha kwenye cherehani, na kesha kwenye movie. Alafu unakuja kuniingizia kitu ambacho mimi nimefight, hujui nimekipata vipi, hujui nimepambana vipi mpaka kufikia pale. Kwa hiyo ndio maana nikapata hasira na kuweza kumfungulia kesi na kuweza kutumia gharama yoyote. Nimetumia hela nyingi sana mpaka kuweza kujua kwamba ana nini. Umeelewa? Hela nyingi kivipi?
Ametumia shilingi ngapi?
Sio kwamba nimehonga au nimefanya nini. Usafiri, kuacha kazi ni hela nyingi, kwa sababu kama kuna kazi ya mteja imekuja, siwezi kushona.
Zaidi ya milioni.
Na niliwastopisha mafundi wangu kwamba hatuwezi kushona, umeelewa? Hatuwezi kushona mpaka nimalize hili swala, umeelewa? Kwa hiyo ni siku 7, siku 7 ni nyingi sana kwa kazi yangu. Kwa hiyo ni hela nyingi nimepoteza. So vitu kama hivyo ni vya kuongelea pia kwamba kijana usiingie tamaa kwa kitu kidogo, utaishia jela, mwisho wa siku unawatesa wazazi, unajua? Kwa sababu kama mimi nikikasirika yule lazima aende jela, umeelewa? Lakini kwa nini vyote? Kwa hiyo hivi ni vitu vyote vya kuongea na kuweza kuwaelewesha vijana kwamba kuna vitu ambavyo hutakiwi kufanya, kuna vitu ambavyo hutakiwi kuingia tamaa. Yeah.